Ukurasa wa 20 wa gazeti la Habari Leo, Bwana Mende, limeandika kaka na dada. Kaka na dada wafungwa jela kwa kuoana. Nipitie, inawezekana kaka na dada ya mtu na binamu yake, mtu useme kwanza safula.
Tuna binamu sio kila binamu hiyo
Binamu, sisi tunaoa.
inaweka hiyo jamii nyingi hiyo haina, lakini sasa hiyo sio binamu, kaka na dada sawa vizuri hiyo.
Basi ngoja nipitie basi bwana. Sasa mahakama ya wilaya ya Maswa kule Simiyu imewahukumu ndugu wa damu, astaghfirullah. Hapo sasa najiunga na wewe, astaghfirullah. Ndugu wa damu kifungo cha miaka isiyopungua 20 jela baada ya kupatikana na hatia ya kuishi kama mke na mume. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sasa ndugu hao watoto wa baba na mama mmoja. Astaghfirullah. Sasa ili jina
Na Musa hapo ukiona hivyo
Musa Shija mwenye miaka 33 na Pili Shija mwenye miaka 36. Afu dada mkubwa kuliko, yani watu wazima.
watu wazima, watu wazima wanajitambua kabisa.
Sasa vijana hao walikuwa wakiishi katika kijiji cha Madang'ombe kule Maswa, na walikuwa wamezaa mtoto mmoja. Sasa katika kesi hiyo, mwendesha mashtaka wa serikali Vedastus Wajanga alidai washtakiwa hao walikuwa wanakabiliwa na kosa la kuzini na maharimu, kwa maana ya kujamiana na ndugu yako wa karibu, yani
Inaitwa hiyo kwa kosa la kuzini.
kuzini na maharim, yani maharim, yani ni maharim ni yule mtu ambaye ni haramu kwako.
Maharimu.
Ni haramu kwako.
Hiyo inaitwa incest kwa Kiingereza. Incest.
Incest. Yani maharim ni haramu kwako.
Maharimu.
Sasa mwendesha mashtaka huyo Bwana Wajanga alidai katika tarehe na miezi tofauti mwaka 2018 hadi Julai 30 mwaka jana, yani tangu 2018 mpaka 2024.